Wiper, ODM, ODM, Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Asanteni ndugu yangu, rafiki yangu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Moses Wetangula, viongozi wote, wajumbe wa chama cha Wiper, hamjambo? Asanteni sana. Leo hii ni harusi ya siasa ya ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Tumekuja kama washuhuda kushuhudia karamu kubwa na murwa ambayo yameandaliwa na wajumbe wa chama cha Wiper Democratic Movement. Kwa niaba ya chama cha ODM, wanachama na viongozi wote, mimi naleta risala ya pongezi kwa ndugu yangu na wajumbe wa chama cha Wiper Democratic Movement. Tumetoka mbali na ndugu yangu, tulikuwa katika ukumbi hii mwaka 2002 wakati tulikuwa tunaunganisha chama chetu wakati ule NDP na KANU ikawa ni UKANU, lakini baadaye mambo ilienda mrama, na mimi nikamwambia ndugu yangu tuhame mapema. Tulikuwa na wengine tukatoka, lakini wengine wakaangalia nyuma wakawa kama bibi ya Lutu. Tukasonga tukaunda LDP Rainbow. LDP Rainbow, na hiyo tukaenda na tukaunganisha pamoja na NAK, ikawa ni NAK, National Rainbow Coalition. Sasa tukawa ndani ya NAK, tukaenda kwa uchaguzi, sisi tukawa NAK LDP. Lakini baada ya uchaguzi ile mkataba tuliweka mkono MOU ilitupiliwa mbali. Baadaye tukaja tukakosana kwa mambo ya katiba mwaka 2005. Mimi na ndugu yangu tukasema hii katiba hatuungi mkono, tukasema no mwaka 2005, na tukasema no, na baada ya hiyo kura tukafutiliwa mbali sisi, tukafutwa na kazi, mimi na ndugu yangu, tukaenda upinzani. Baada hiyo tukaunda ODM, kawa ODM Kenya. Alafu baadaye tukaja pale tukatofautiana, ndugu yangu akaenda pande hii na mimi nikaenda pande hii. Kama tungekuwa pamoja, yale ambayo yalifanyika hayangefanyika. Lakini baadaye tukaja pamoja kwa serikali ya mseto, japokuwa sasa tukarudi kwa mambo ya katiba tena 2010. Sasa sisi tukasema ndio, wale wengine wakasema la, na mnawajua ni wakina nani. Mara hii tulifaulu, sio? Sasa serikali ya mseto iko katika kipindi cha lala salama. Nimeona kama rifari anaangalia saa na firimbi amebeba hapa, Dakika yoyote anakwenda kupiga firimbi, sio? Ndio sababu tarehe 3 mwezi huu tukarudi kule KICC na tukaweka sahihi kwa mkataba mpya ambayo tukaita Coalition on Reforms and Democracy, CORD. Mwaka 2002 tuliweka sahihi. Wakati hiyo kulikuwa na Mwai Kibaki, Moody Awori, George Saitoti, Wamalwa Kijana, Charity Ngilu, Kalonzo Musyoka, Kipruto Kirwa na Raila Odinga. Sasa Wamalwa marehemu, Saitoti marehemu, Kibaki astaafu, Moody astaafu. Sasa imebaki Kalonzo na Raila, na Wetangula anawakilisha Wamalwa. Kwa hivyo simebaki wao. Ni timu ile ile ambayo ilikuwa hapa 2002. Na mnajua wale ambaye tulikuwa tunapambana nao ni wakina nani? Si mnawajua? Si mnawajua? Sasa hiyo sahihi tuliweka mkono siku hiyo ilitoa tsunami mpaka watu wakaanza kubabaika, wakaanza kukimbia, wanatafuta wengine wako kwa nyumba, toka bwana, njoo njoo, tuungane pamoja. Wametani kwa sababu wanajua hii ni tsunami, ni mzito zaidi, haiwezi kushindwa. Sasa jana nilikuwa katika kanisa kuomba, na mimi nikasema sisi kama wana CORD tunaendelea na ukombozi ya pili na kubadilisha Kenya, na tukasema ati tutafuata Biblia. Wana wa Israeli walitoka Misri wakavuka bahari ya Shamu, wakaingia Sinai, wakafika genge ya mto Nile, ya mto Jordan. Kanani iko ng'ambo ile. Tunaenda Kanani, tunarudi Misri. Tunaenda Kanani, tunarudi Misri. Na tulisema tukiingia Kanani tutagawanyisha mali kulingana na kitabu ya Joshua. Joshua 13 hadi 20 ilisema ya kwamba kila kabila ya Israeli ipate haki yao. Ipate haki yao. Kulikuwa na kabila ya Ruben, Juda, Dan, Naftali, Joseph, Benjamin, Manase, Isaka, Asher, Gad, Levi na Simeoni. Wote walipata haki yao, sio? Tunaahidi hapa wana CORD, tukivuka tukiingia Kanani, mina hakika tutaingia Machi mwaka ujao. Tutagawanya kwa makabila 42 haki yao kama vile Joshua aliwagawanyia wana wa Israeli kule Kanani. Mwisho, wenzetu wanajiita Jubilee Alliance. Jubilee ni miaka 50, miaka 50 ya umri ya taifa. Hiyo vile vile iko katika kitabu ya Biblia. Soma kitabu ya Walawi 25 mstari wa 10 inasema ati mwaka wa Jubilee ni muhimu Kwa maisha ya taifa. Mwaka hiyo ni muhimu sana, na mwaka hiyo taifa inazaliwa upya, na mwaka hiyo watumwa wote na mafunga wote wanawachiliwa huru. Mwaka hiyo vile vile mali yote ya umma ambayo iliibiwa inarudishiwa umma. Sisi tunawauliza kama wako tayari kurudisha mali ya umma ambayo waliiba. Sisi tuko tayari. Mko tayari? Mko tayari? Wiper! Wiper! ODM! ODM! Ford Kenya! Ford Kenya! Wacha sasa ni furaha yangu kualika kiongozi ya Wiper ambaye sasa leo ndiye bwana harusi afike hapa na apate fursa ya kuongea na wana Wiper hapa. Karibu ndugu yangu.